Sidhani kama hakuna mtu ambaye halifahamu, na hata kama upo mfano kwa wale ambao wako Dar es Salaam, ukienda Kariakoo unakuta wengi hii wanauza. Ni mti ambao unaitwa mtamba, wengine wanaita simba 40. Huu mti ukienda porini unaweza ukakata mzizi wake ule ambao unatambaa, ukanywa maji yake, maji yanachuruzika vizuri. Kwa wale ambao wamewinda au wameenda kuchunga ng'ombe, wale ambao wameingia maporini, unakuta maji yanachuruzika mengi mazuri yenye afya, na ukinywa huwezi kusema kama utasumbua tena na UTI. Ni maji mazuri sana, ambapo ukichimba mzizi wake, ambao mzizi wake huu hapa, ambao wewe kama unaniona au unanisikiliza, huu ndo mzizi ambao unaitwa mzizi wa mtamba. Huu mzizi wa mtamba ukiumenya afu ukaudumbukiza kwenye maji, basi ndani ya dakika 5 utaanza kuona unatoa yale maji yanabadilika na kuwa kama ulotoloto, yani mlenda, kama umesaga mlenda, unavyoona mlenda jinsi unavyovutika.
Yaani kulipa unalipa.
Basi haya maji yake yale ukinywa huwezi yanaenda kutibu matatizo ya calcium, yani ule unakuta viungo vimechoka au madini, wale ambao wanapungukiwa, wanauma ugonjwa wanauma ugonjwa ambao unaitwa kupungukiwa madini ya calcium kwenye jointi za viungo.
Wewe mpaka nipite kila siku. Wewe ukiwa na namba tu ndio kila kitu. Sisi tunatembea shehe, hapa tumetoka Zambia. Wewe usifikiri kwamba tunakaa kila kwamba nikae hapa mwezi.
Na ukipungukiwa madini hayo huwezi ukasema kwamba utapata hizo nguvu za kiume. Lazima upate dalili hizo. Kufanya tendo la ndoa lazima ujikute unachoka joint. Huu ndio unaitwa mtamba. Yaani unaongeza madini ya calcium kwenye jointi za viungo.
Ah. Ah.
Nyingine
Okay. Okay mjomba, sasa tunaenda tu kwa kifupi. Hapa pana mchanganyiko wa dawa ngapi hapa?
hapa kuna mchanganyiko wa dawa 6, ambayo ya kwanza inaitwa
Ya kwanza.
Hii ndio mgongo na joint shehe, wewe si injinia hapa.
nguvu kurukundu au wengine wanaita kindukuli kwa watu wa Tanga.
Yaani ukisikia ute umu, usiamke mara tu miguu mara.
Ukienda kwa Morogoro wanaita nguvu kurukundu.
Mimi hapo naweza ukaa hapa mwenzao akakaa hata watu 20.
Hii nguvu kurukundu ni kwa wale ambao wanasumbuliwa na ngiri. Ngiri anaweza kusababisha choo kikawa kigumu, yani kikawa kigumu ambao ukishaanza kuwa kigumu au unakikosa ndani ya siku moja au siku mbili, unaweza ukajikuta unauma bawasiri au mgoro, wengine wanaita ndonda au mgongo, ile nyama ambayo inatoka haja kubwa, au unajikuta ukienda chooni unatoa damu, damu ndio unakuta inatoka.
Sababu ya hiyo hiyo. Si joint ziko fresh. Ule ndo kila kitu shehe. Yaani ukiona mtu sijui miguu sijui inanyoka sijui vipi, ni hivyo vitu hivyo. Ndio hiyo. Eh. Ukiona unakojoa goli moja unatetemeka, unakuwa umeishiwa vitu ndani.
Ngiri anaweza kusababisha kitu hicho, au akasababisha ngiri tena ana uwezo kusababisha hata ume kusinyaa, akikushambulia hapo kuvuta kitovu, anakuuma, unajikuta unauma
Hii inazalisha mlenda kwa hiyo.
Yaani anataka kukata shoka sana ninunue dawa.
kitovu kinavuta. Hata mgongo tena unaweza ukakaza. Kwa wale wakina baba ambao wanamjua huyo ambaye ngiri ambaye anasumbua tumboni.
Yaani anataka awe anakata nyengo kwa nguvu sana ninunue dawa.
Alafu vile vile humu kuna dawa inaitwa chakalika. Huu wekundu wekundu ambao unaona kwa mbali ni dawa ambayo inaitwa chakalika. Hii chakalika inazibua mirija ya damu, ambao mirija ambayo inakuta imeziba kwa sababu ya mafuta ambayo tunakula. Watu wengi wao wanasingizia kwamba ganzi. Ganzi inasababishwa sehemu kubwa na damu kutokutembea vizuri. Unaweza ukajikuta mkono umeulalia afu unakuta kidogo unaanza kusikia ganzi, au umesimama au umekaa kidogo unasikia ganzi sehemu mbalimbali ya viungo, kwa sababu damu inaenda slow kulingana na matundu ya damu
So wawili tu hata sita mnakaa msijali. Huo ndo kila kitu wewe.
Unakuja siku ngapi?
ya damu yamekuwa madogo kulingana na mafuta yamejaa kwenye mirija ya damu.
Unakunywa siku 4.
Inaitwa chakalika. Hiyo ni dawa aina ya pili.
Ili kukae mwilini.
Dawa ya tatu
Hata chips unakula hata za 5,000.
inaitwa Super Kibido. Hii Super Kibido inaimarisha mishipa ya nyonga.
Wewe mtu anakuambia usile chips. Chips hazitoi kitambi, ule ni uongo tu.
Mishipa ya nyonga hasa kwa wale wakina baba ambao unakuta anasema kwamba sometimes labda ume unakuta umelegea, unaweza ukajikuta mishipa ya nyonga tena imesababisha kutokupata nguvu, au unaweza ukasema yani zakari ikisimama dakika mbili unakuta inakosa nguvu kustahimili kuendelea kusimama, inalegea kwa sababu ni mishipa ya nyonga, aidha damu haitembei vizuri hadi kufika kwenye zakari.
Kwanza viazi vile vile vinatibu mifupa hasa. Mtu anakudanganyaje kwamba mafuta ya kijamu wewe tayari unakuwa una mbinu. Unakula mafuta kila siku alafu una uwezo wa kuyapunguza mwilini. Kwa hiyo inabidi moyo unapiga mbizi bana. Usitegemee hospitali, mbizi unazipimia hata hospitali zile.
Kwa hiyo lazima hiyo tatizo tena likukute. Hiyo ni dawa aina ya pili.
Mzizi hamna dawa inayotoka nje kwamba imetoka.
Vile vile kuna dawa ambayo tumechanganya kwa ajili ya UTI.
Sawa wazee.
Hiyo dawa inaitwa mwinyi kwa kilugha cha kwetu huko bara Kigoma unaita mwinyi. Hii ni kwa ajili ya UTI. Wengi wanasumbuliwa na UTI hadi wanamuita UTI sugu, kiasi kwamba UTI yenyewe hajawahi kumuita UTI kwamba mimi naitwa UTI sugu.
Naam.
Yeye hadi anaita UTI sugu. Hakuna UTI sugu.
Naam.
Hakuna UTI sugu. Unapokuwa umetumia dawa hii, huwezi ukaniambia kwamba una UTI sugu.
Eh. Eh, mimi nimeshamaliza hapo.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, dawa hii unaruhusiwa kukopa.
Eh.
Kama uamini dawa zetu unaweza ukatumia ukapona ukaturushia hela yetu.
Yaani kama hujatanguliza chochote na kwa 5,000 ile.
Kama hujapona huruhusiwi kurusha, na hata kama ukipona haulazimishi kulipa.
Wewe ukipunguza deni na baki tu vile vile. Kwa hiyo haiongezeki eti kisi
Ila tunachotaka ni
Eh, pamoja na bana.
umekopa. Hata ukitoa 4,000 unakuwa unadaiwa 3,000.
mnyororo wa watu hao ambao wanakuzungumza ili kuepukana na matapeli kwamba eti kuna UTI sugu, mara nguvu za kiume zinaongezwa, mara eti kuna tunarefusha zakari.
Ukitoa 2,000 unadaiwa 3,000. Na upangii siku ya kulipa, si ndio maana namba yako zichukue.
Hamna, hakuna dawa ya kurefusha zakari.
Wewe ndo nitafute.
Kwanza ukishairefusha uwezo ukasema kwamba itastahimili kusimama, eti kusimamisha kufanya tendo la ndoa, kwa sababu umeongeza tofauti na mishipa Mungu aliyokuumbia.
Umeshaiona?
Okay, unawaambiaje Watanzania?
Mimi ninachowaambia wachukue namba zetu, watupigie, watutafute kote waliko, dawa inakufikia. Unatumia vizuri kwa mkopo, unaweza kukopa hata kama utuamini, lakini tumia. Ukishatumia kupona kwako ndo kunatufanya sisi tupate hela.
Okay. Sasa mjomba, mimi nataka kitu kimoja.
Naam.
Watazamaji wanataka wapate namba yako.
Namba yangu ni 0715
Haja zote mbili.
42 16 84.
Rudia tena.
0715
Poa.
42 16 84.
Kepo yapo.
Hiyo namba inapatikana masaa yote.
Watajie mbili na ya Tigo nyingine.
Jina langu naitwa Sharifu Kibiriti.
Ya pili
07 85
07 85
399,
369 369
99 no.
96.
99 shehe.
300
399, sio
399
309.
Mbona hii rangi na rangi rangi tatu?
370 mwisho.
370 mwisho.
Okay.
Shija Ramadhani Kimbunga, upepo mkali.
Asante jamani, nawatakieni siku njema. Chao.
Taking over.